Wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula anasema chama chake kiko imara. Hii ni baada ya Wetangula kuchukua hatamu rasmi chamani baada ya mahakama kutupilia mbali kesi ya kupingwa kwake kama kiongozi wa chama hicho baada ya vuta ni kuvute kushuhudiwa chamani katika wiki kadhaa zilizopita. Aidha, kiongozi huyo amesema kwamba sasa chama kitaingilia mkondo wa kuwaadhibu wale ambao walitumia vibaya nafasi walizopewa. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama amewafurusha Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi.
Our grand march to State House has just begun. We are telling our competitors to watch this space. As a party, we are determined and we are going to go everywhere. And those coup plotters, as we said earlier, they've been expelled from the party.
Hiki ni chama cha kidemokrasia na maendeleo ya chama, mabadiliko katika chama lazima ifuate utaratibu wa sheria, wa katiba ya chama, wa sheria ya kuhusu vyama na katiba ya nchi.